Kama kuna msiba tuliokuwa nao sisi Waislamu, kwanza ni kuiacha Qur'an, ni kuacha kuifanyia kazi Qur'an, toka kuanza kuisoma, kuihifadhi na kuifanyia kazi mafunzo yaliyokuja ndani ya Qur'an. Wasia huu Amiri al-Mu'minin anautoa katika masiku yake ya mwisho, na hususan ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeshuka ndo Qur'an. Amiri al-Mu'minin anawaambia vijana wake waifanyie kazi Qur'an. Kama tukirudi katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoizungumza Qur'an, anazungumza kama ni mwongozo, kama ni nur. Mwenyezi Mungu anazungumza Qur'an ni huda, anazungumza Qur'an ni nur, ni ufunuo, ni furqan, ni ufunguzi wa mambo yote. Kwa kweli ukirudi ndani ya Qur'an, Qur'an imepewa sifa nyingi. Ni huda, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Qur'an inaongoza. Qur'an ni ufunguo, kitabu ambacho chenye uongozo, hudan lilmuttaqin. Qur'an ni uongofu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanyie kazi, tukikamate, basi ni Qur'an. Kwa kweli endapo Waislamu tutaifanyia kazi Qur'ani, haya matatizo yote ambayo leo hii tunayaona katika ulimwengu wa Islam, ulimwengu wa Kiislam, ni kuacha kushikamana na Qur'an, ni kuacha kuifanyia kazi Qur'an, ni kuacha kuyatekeleza haya maneno na usia huu ambao wameacha viongozi wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma katika mafundisho yake, katika hadithi zake, katika Qur'an, akizungumzia Qur'an, kwa kweli ana maneno mazito, na hususan wale watu ambao wanaifanyia kazi Qur'an katika kuisoma, kuihifadhi, kuieleza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana maneno mazito makubwa. Bwana Mtume anasema, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Bwana Mtume anasema someni Qur'an, ifanyieni kazi Qur'an, kwa sababu Qur'an itakuja siku ya kiyama ikimwombea msamaha yule mwenye kuisoma.